Itasaidia jameni? Kwa sababu mwananchi wa kawaida huku mashinani, there is no support which is too little. Hakuna support ambayo ni kidogo. Support ni support. Na niseme ya kwamba hii program sio tu the only program ambayo tuko nayo. Iko mambo mingi nitawaeleza sasa hivi. Serikali inafanya maneno mengi ya kupanua biashara na kuongeza ajira na kutafutia mwananchi pesa mfukoni. This is just one of the many things. In fact, this is the smallest intervention. The bigger interventions ambayo inatumia pesa ya serikali ni mambo mengi sana ambayo nitawaeleza hapa. Lakini hata hii nyongeza ambayo tuko nayo siku ya leo, hata kama ni kidogo, itasaidia. Kuna watu wanatuambia tuachane na kusupport vikundi vya kina mama na wazee, tuachane kusupport na vikundi vya vijana. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee na hii program? Tuendelee na hii program? Wangapi wanasema hii program iendelee? Wacha nione kwa mkono. Bas, na kwa sababu tumefika hapa siku ya leo, hata kama shughuli imetuleta hapa ni hiyo ambayo nimesema, wacha niwaelezee kwa ufupi mahali sisi kama serikali tumefikisha uchumi wetu, kwa sababu mahali tulikuta uchumi mwaka wa 2022 sio mahali uchumi uko saa hii, umesonga mbele kidogo. Hata kama haujafika mahali tungetaka ifike, kuna ile hatua ambayo tumefanya, tumepiga hatua fulani, tumepata mafanikio fulani, na mimi kama naibu wa rais ni jukumu yangu nikimsaidia rais niwaeleze mahali tumefikisha maneno ya uchumi. Kwanza kabisa, unajua ya kwamba siku ile Rais Ruto anachaguliwa, uchumi ulikuwa umezoroteka zaidi kwa sababu uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona, ile ugonjwa mbaya ya corona, COVID-19. Mwaka wa 2020 na 2021, uchumi wa Kenya na dunia ulifungwa kwa sababu ya corona. Watu hawakuwa wanaenda kazini, watu hawakuwa wanafanya biashara, masoko yakafungwa, mahoteli yakafungwa, vinyozi vikafungwa, saluni zikafungwa, matatu zikasimamishwa, mambo yote yakasimamishwa, tukaambiwa tukae nyumbani na madaktari kwa sababu ya ule ugonjwa. Zile athari za ule ugonjwa ndio zilileta yale mambo ambayo Rais Ruto alikumbana nayo safari ile anaingia ofisi August, September 2022.